Michezo tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mbele yangu hapa nina mchungaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tunakwenda kuiangazia yale mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Ndugu yangu, uko poa?
Niko poa sana, mshukuru Mungu.
Uzima upo?
Mzima upo sana.
Bwana, tarehe 24 mnyama Simba Lunyas anakwenda kutupa karata yake ya tatu katika ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, nikiwa na maana ya tournament za CAF Champions League dhidi ya Esperance de Tunisia. Ndugu zangu, ni tunatoka
Mechi itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu, lakini Simba anaweza akashinda.
Simba?
Anaweza akashinda kwa sababu tuna experience na mashindano haya. Mara nyingi sana tunafanya vibaya kwenye ligi, lakini tukienda kwenye mechi ya kimataifa wakati tunafanya vizuri. Ndio ile zana ikaibuka kusema kwamba Simba ya ligi na kimataifa ni Simba tofauti, kama ukisikia hayo maneno. Kwa hiyo siku ya hiyo mechi tunaenda kucheza kule away, ni mechi Simba anaweza kushangaa, anashangaza watu. Anashinda au anatoa sare na maisha yakaendelea. Ni sawa sawa na watu national team ilivyotoka hapa kwenda Morocco. Ukimwangalia Morocco mwenyeji, ukiangalia Nigeria, ukiangalia Uganda, watu wanasema hapa tutarudi bila hata point. Lakini cha ajabu timu imeenda 16 bora. Umeona? Kwa hiyo mpira una matokeo ambayo hata mengine ulikuwa hutaki, lakini anakulazimisha ufanyike.
Katika michezo mbalimbali ya Simba ambayo amecheza, mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda wakapoteza wakiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Safari na mziki kafuata dhidi ya Stade Malien wakapoteza tena, mnyama akiwa katika ardhi ya ugenini, anakwenda ugenini dhidi ya Esperance de Tunisia. Matokeo haya mawili hamuoni kama inaweza kwenda kuipa pressure Simba?
Sisi kama ilivyokuwa kawaida yetu, sisi hatutaki mtu mwingine atuigize tunavyotaka sisi. Tuna maisha yetu. Maisha ya Simba na Yanga yana tofauti kubwa sana. Hata viongozi ambacho hiki kitu ambao wanapitia kipindi kigumu, lakini viongozi hao walifanya vizuri wakiwa na Simba. Unaweza kuwa kiongozi mzuri alafu na kipindi ukapitia wakati mgumu ukiwa na kiongozi kwenye taasisi.
Iweke vizuri hapo.
Unaweza kuwa ni kiongozi kwenye taasisi fulani, ulifanya makubwa, lakini ukapata mitihani ukiwa kwenye taasisi hiyo hiyo, ambaye ikafikia watu wakasema taasisi achia. Lakini hukuwa na haja ya kuiachia taasisi, ni kipindi kigumu ambacho unapitia ndani ya uongozi. Kwa sababu ukiangalia Simba hii ndio ilienda kucheza fainali kombe la shirikisho, viongozi akiwa hao hawa, sio wengine, Mangungu akiwepo, si umeelewa? Na nusu fainali watu wamefurahi, robo fainali wamefurahi, fainali watu wamefurahi, hawakusema hayo yote. Kwa hiyo anapitia kipindi kigumu ambacho ni kipindi ambacho kwa mtu yeyote anaweza kupitia. Sasa sana mzazi, mnakula dagaa, mnakula vizuri siku zote, mwisho wa siku unakuja kukutana na dagaa. Huwezi kusema eti kwa sababu napitia dagaa baba hafai. Hiyo sio sawa.
Bwana, urejeo wa Clatous Chota Chama, tuanzie hapa ndugu yangu. Mnasemaje wana Simba?
Ni jambo kubwa sana la muhimu, ni mtu ambaye ni muhimu ndani ya Simba na mtu ambaye anakosekana ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kujio wake utalainisha mambo mengi, naye akiwa mlainishi ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi wana Simba hatusione wasiwasi, ujio wa Chama utaleta mabadiliko makubwa sana ndani ya klabu ya Simba.
Mnaona Clatous Chota Chama anakwenda kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi ambayo mlokuwa mmeizoea wana Simba. Hatujawazoea kuishia hapa hatua ya makundi.
Inawezekana. Kwa sababu gani? Alivyokuwa anacheza na Singida United, tulishangaa na mechi ya kimataifa anashinda, anatoa assist. Na mechi ya kimataifa hizo anashinda, anatoa. Kwa hiyo akija kuongeza nguvu na aliyopo atafanya vizuri zaidi ndani ya klabu. Kwa hiyo tunaomba wana Simba wasikate tamaa na timu yao. Hii ndio Simba yetu. Alafu na kitu kingine, tusio tunaisema Simba vibaya nje. Simba ukisema vibaya unajiaibisha wewe mwenyewe. Simba kwako wewe unatoka mbele za watu unasema vibaya Simba, aibu anayepata si mwingine ni wewe mwenyewe. Kuna vitu vingine vya kumaliza ndani ya klabu. Ukivitoka kwenye public unaweza kulaumu na mlaumu nani? Ndio timu yako hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawasihi wana Simba wasikate tamaa na timu yao, waendelee kuwa na imani na timu yao na timu itakuja kufanya vizuri.
Vipi katika sajili ambazo zimefanywa na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club? Tumeona kuna baadhi ya ingizo mapya ya wachezaji ikiwemo eneo lazima la golikipa na maeneo mengine mengineyo yamefanywa na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Mnatarajia zana kubwa na matarajio yenu ni kuiona Simba msimu huu inakwenda kutetea kile ambacho walikikosa takriban kwa misimu minne mfululizo, nikiwa na maana ya ubingwa kwenye michuano ya ndani, lakini pia vile vile ubingwa wa ndoto ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Inawezekana kwa sababu kuna mwaka imewahi kutokea Simba ikatoa tamaa kuchukua hata ubingwa wa ligi.
Kuna mwaka
Simba likatoa tamaa kuchukua ubingwa wa ligi. Akaja akachukua dakika za mwisho akiwa ametoa sare. Akiwa ametoa sare na akapata pointi moja akaenda akachukua bingwa. Kwa hiyo kukata tamaa ni mapema sana. Na Simba hiyo unayoona kimataifa haiwezi kufanya vizuri, inaweza ikastajabisha watu. Umeona?
Mimi kila siku nauheshimu mpira, sizungumzi mpaka nikamaliza kwamba kuna mambo yanaweza katokea mengine ambayo yakashangaza watu, na ndio maana unakuta hata beti ni watu wanalia, kwa sababu unaona kabisa hii timu inaenda kushinda, unashangaa inafungwa. Maana yake mpira hauna formula. Kwa hiyo bado na imani na Simba ataenda kufanya vizuri, hasa kwa usajili ambao umefanyika sasa hivi.
Si kwa ubaya, kesho majirani zenu wanacheza, pengine mnataraji kuona wakifanya vizuri na kupeperusha bendera ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mechi za kimataifa zote ni ngumu, akichanga karata vizuri anashinda.
Nyinyi mnatamani kumwona jirani akifanya hivyo?
Kwa mimi kwa ujumla, mimi sitamani Yanga akifanya vizuri hata siku moja. Yeye natamani Yanga iwe inafungwa tu kila saa.
Kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Na ikiona Yanga imepata magoli mimi naumia kuliko unaofikiria. Kwa hiyo mimi natamani Yanga afanye vibaya zaidi hapa.
Unatamani?
Yanga afanye vibaya zaidi hapa.
Kwa nini sasa? Mbona unamwambia
Akifanya vibaya mimi nitaishi kwa amani.
yeye sana anakwenda kuiwakilisha ardhi ya Tanzania?
Sisi Simba na Yanga hatuna cha kuwakilisha. Simba na Yanga haina cha kuwakilisha nchi.
Umeona vyuma lakini alivyovileta Yanga.
Ndio nakwambia hivi, Yanga kama atapoteza mechi zake, sisi ndio nafuu yangu. Kama Yanga ataendelea kushinda afu mimi kapoteza, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Yaani formula iko hivyo.
Yaani nyinyi
Nikisema hapa nitasema kinafiki, ni useme ule ukweli. Mimi Yanga akifungwa mimi napata raha zaidi.
Yanga
Ila akishinda mimi naumia zaidi. Ndio falsafa, ndio ilivyo hiyo.
Vipi kwa sajili ambazo wamezifanya, umeziona? Depu pamoja na Allan Okello, mchezaji ambaye mlimtaka wana Simba lakini haikuwa bahati kuangukia kwenu, akakwenda kwa majirani zenu.
Haja kliki, kwa sababu kuna usajili ambao umefanyika Yanga ameufanya. Umefeli. Walichofanya safari wameleta watu haraka haraka. Wakina Okello, wakina nani? Kuja Okello sio issue. Kuja sio inaitwa Depu, sio Depu sio issue. Issue ataperform. Kuperform hiyo sio issue.
Kuonyesha.
Ataendelea na muendelezo wa kuperform ndani ya klabu ya Yanga. Ndio hilo tu.
Anakuja mechi yake ya kwanza, anatoa assist,
Tena anaanza akashinda mechi ya kwanza na ya pili, baadaye huko mpaka mkaja mkamwona afai. Hakuna watu walikuja kwa mbwembe kina Mavambo ndani ya Simba.
Kwa mchungaji, ni jibu rahisi kwamba hata Chama inawezekana asiperform kama mwanzo.
Yule ashakuwa mzoefu kwa sababu ameimprove Simba, ameimprove Yanga, ameimprove Singida. Kwa hiyo huna shaka naye. Yule hata ukibeti unakula.
Allan Okello kaenda Morocco karudi.
Okello yule sio Yanga Afrika. Yanga ni klabu kubwa mno. Kwa hiyo anapokuja Yanga Afrika pale kwanza kuna mambo makubwa ndani ya Afrika. Mpaka aje acheze. Kwa hiyo anza kaja pale akafeli mazima. Kwa hiyo tusubirie wakati. Lakini Okello na wasiwasi naye.
Sasa katika hapa ardhi ya Tanzania, Okello asicheze Yanga, acheze timu gani?
Hiyo yale aliyokwenda, lakini ataperform, shida ni kuperform. Hata wale waliotoka huko waliosajiliwa na Yanga ambao wamewatoa Yanga kwa mkopo, walikuwa wanafanya vizuri, hao waliowatoa Yanga walikuwa wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao, lakini walivyokuja Yanga walikwama.
Depu.
Kwa hiyo nasema hivi, kusajiliwa ni jambo lingine na kuja kuperform kwenye klabu ni jambo lingine kabisa.
Jingine.
Yeah.
Pengine labda sasa tunakuelekea kwenye michuano ya kimataifa, ombi lako ni lipi haswa kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia vile vile kwa uongozi, mnaomba kitu gani haswa kuelekea kwenye michuano hiyo, na huko wanakoenda mnawapa tahadhari ya namna gani? Kwa sababu tunatarajia furaha ipatikane, ni lazima timu yako ifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Issue kwanza, hakuna kiongozi ambaye anapenda timu ifungwe. Kiongozi yote anataka timu ishinde ili aendelee kubaki madarakani. Ukiona kiongozi yote anataka timu yake ifungwe, huyo sio kiongozi. Na hafai kuwa kiongozi. Sasa umekuwa kiongozi wa nini sasa? Kiongozi unavyoangalia taasisi lazima taasisi perform. Kiongozi wa mpira lazima naye timu yake perform kama unavyoona wakina engineer wanavyo perform. Umeona? Kwa hiyo watu wakihusisha uongozi kwamba hutaki kuperform sio sawa, ila kunakuwa na changamoto katika uongozi. Hizo ni changamoto ambazo changamoto hizo hata familia wanapitia changamoto kwamba kuna kipindi walikuwa wanaishi vizuri, kipindi kilikuwa kigumu. Kwa kile kipindi kigumu mnasema hii familia jamani, kila mtu asambaratike. Haiwezekani. Familia ya Simba ni kubwa. Kipindi alichokipitia ni kipindi kigumu ambacho kitasimama, hakuna jambo ambalo halina mwisho. Kitasimama na mambo yataenda. Bahati mbaya, bahati nzuri tumewahi kupitia mambo tokea miaka mingi. Yeah.
Umezungumzia kuhusu engineer, nataka nilimalize na hili hapa. Mara ya mwisho jana Young Africans wametangaza rasmi watakwenda kuuzungusha ule uwanja mabati kwa ajili ya ukarabati unakwenda kuanza. Simba mnafeli wapi haswa? Young Africans wanakuja na wanaonyesha vitendo na wanataka kufanya hii mambo.
Yanga mpaka tuone. Wameamua kuleta grader pale, mimi nikajua sasa hivi Yanga anaja grader pale. Lilikaa pale mpaka ikashikwa na kutu. Lilikaa pale mpaka kutu. Ikafika tena magreda mawili. Kwa hiyo Yanga mimi hata nilikuwa nawachimba msingi, siwaamini. Siwaamini Yanga. Mpaka nione kwanza uwanja umeanza kujengwa ndio nitaanza kuamini. Lakini kwa maneno
Bado.
kwanza mtu mwenye nia atasema atazungusha msingi. Mwenye nia utashangaa tu msingi unakuwepo. Mwenye nia utashangaa tu uwanja unazungushwa uzio. Unajua watu wana nia. Lakini kutoa taarifa nitazungushia uzio, hiyo kampeni. Hiyo kampeni.
Kwa hiyo wanachokifanya Yanga ni kampeni na kujinadi tu.
Ni kampeni. Na ninavyojua engineer anataka arudi. Atakachofanya anaweza akazungushia ikafika hata robo ili waaminishe watu wamchague tena.
Kwa sababu siliahidi uwanja. Katika kampeni yake akasema mimi katika uongozi wangu kabla hujaisha nitajenga uwanja. Hajajenga. Kwa sasa hivi ndio maana wanashangaa kweli anaweza kajenga hata kozi mbili. Hata kozi mbili. Au greda likaja likasawazisha. Pajulikane kwamba kuna mambo yanakuja mbele. Lakini kwa ujumla ni kwamba Yanga
Hivyo kumbe wanajinadi kumbe. Wanatafuta pakula.
Kuna viongozi wengi sana, baadhi yao hawako serious na klabu, wako kwa ajili ya mambo yao wao wenyewe. Ndio maana hata leo ukimuuliza swali moja, wewe ulituahidi ukiwa kiongozi wa Simba Yanga utajenga uwanja, uwanja ulijenga? Itaishia tu Kiswahili tu na siasa. Kwa hiyo sisi Waafrika tuna tabia ya kuleta kufunzua vitu ambavyo hatuviwezi.
Ulikuwa unamsifia sana Engineer Hersi Said. Mmoja kati ya watu ambao ulisema unawakubali kwenye uongozi wake. Leo mbona uamini kwenye ahadi yake ya uwanja?
Na hapa pia umetoka kuzungumza.
Kwanza siku zote inabidi mtu uwe mkweli. Mimi engineer namkubali kwenye ukweli. Yaani jambo analifanya.
Sasa si hapa la uwanja.
Yani engineer namwamini mambo anayofanya. Yale ambayo ya matokeo nayaona kabisa amefanyika, namwamini. Lakini swala la uwanja, mimi kwenye kukosoa nitasema na kwenye ukweli nitasema. Yaani nimsifie tu, nikimsifia sana nitakuwa chawa. Nazungumzia ukweli jinsi ulivyo. Engineer katika vitu ambavyo aliyumba, mshikaji wangu, rafiki yangu, ameyumba kuhusu uwanja. Aliwaahidi wana Yanga, mimi nikichaguliwa nitajenga uwanja. Uwanja uko wapi? Narudia tena hii hapa. Na atasikia. Na atasikia atasema mchungaji ambaye hapo kalichoma mkuki. Katika sehemu ambayo wana Yanga mpaka leo wananganganika moyoni, wanalalamika, hawezi kukuambia engineer. Kitendo cha kuchaguliwa afu kusema nitajenga uwanja na uwanja kujenga mpaka leo. Ndio sehemu ambako alibugi yule bwana mazima. Na hii ndio inayomtesa Yanga. Vyote kafanya ndani ya Yanga. La uwanja bado Yanga limemshinda.
Wewe unamwambia nini?
Aje aombe mawazo kwangu kama alivyokuwa anaomba yale mengine.
Aje?
Yale mwingine kwa anaomba mawazo na mambo yalikuwa yanaenda Yanga. Aje aombe mawazo kwa sababu yule bwana hana dharau, anamkubali mtu yote ambaye anampa kitu. Unajua kuna viongozi na sio Mungu, sio Mungu, ni mtu ambaye anasikiza maoni ya kila mtu. Kwa hiyo aje aniambie mchungaji, nimekwama hivi na hivi, nimpe mawazo.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.